Leo DC Mwijaku ametoa mpya, na hii ni moja kati ya issue ambayo imewafanya watu wengi wamtukane sana. Tunafahamu Mwijaku bana amekuwa karibia timu zote, amekuwa timu Konde, timu Kiba, timu Diamond Platnumz, lakini mara nyingi anakuwa anamkataa sana Diamond Platnumz. Sasa leo ameamua kuwavua nguo mashabiki wa Diamond Platnumz, lakini amewapandisha sana mashabiki ambao wamekuwa wakimfuatilia Alikiba, lakini pia HARMONIZE. Sasa acha nikupe hii kwa sababu imekuwa kubwa pia kupitia kile ambacho ameamua kukifanya DC mwenyewe, na ni mmoja kati ya watu ambaye tayari ameshajiita kipenzi cha Watanzania. Kwa hiyo sisi hatuna budi pia kumuita kipenzi cha Watanzania, lakini kwa wewe kama unahisi sio kipenzi cha Watanzania, unaweza kaandika hapo kupitia sehemu ya comment. Sisi tutapita na maoni yako na tutakusomea kile ambacho wewe umekiandika. Lakini pia nikukumbushe tu kwa wewe ambaye haujasubscribe, fanya kusubscribe, lakini pia kutufollow kwenye mtandao wetu wa Instagram, huko tunatumia kama Bongo Touch. Sasa DC Mwijaku kama nilivyokuambia, amefanya kazi na Alikiba, anafanya kazi na Alikiba, anafanya kazi na HARMONIZE, lakini pia yupo ni brand ambassador huko kwenye kampuni ya Wasafi, na amekuwa akitangaza kila siku kila ambacho anakifanyia kazi. Lakini pia tulimuona yuko karibu na Diamond Platnumz na akawa amesema Diamond Platnumz sio mchoyo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni mtu ambaye amekuwa akiongea vitu tofauti tofauti kuhusiana na Diamond Platnumz. Na niliwahi kusikia siku moja Baba Levo alimuumbua na kusema kwamba Mwijaku ni team Diamond Platnumz, lakini kwa sababu ya njaa inabidi awe pande zote, awe upande wa HARMONIZE ili kupata pesa na vitu kama hivyo. Sasa leo ameweka kile ambacho wengi wanafahamu kwamba Alikiba ni king, na akawa amesema kwamba nimepokea simu ya wito kutoka kwa mfalme Alikiba. Afu then akawauliza watu kwamba hivi Mwambino hapa anaingia mara ngapi kwa uimbaji? Yani Diamond Platnumz anaingia mara ngapi kwenye uimbaji akishindanishwa na Alikiba? Lakini pia nikufahamishe tu kwamba Diamond Platnumz pamoja na Alikiba hawa ni watu ambao wamefanya makubwa sana kwenye industry ya muziki. Na Mwijaku tunakumbuka meneja wa Diamond Platnumz Babu Tale aliwahi kuzungumza kwamba hawa ambao wanaharibu muziki, wanaharibu industry ya muziki, machawa, akamtaja Mwijaku, unajua zile, akawa amewataja machawa wote wakina Baba Levo na vitu kama hivyo, wanaharibu sana kwa kuzungumza upande mmoja ambao unakuwa kwa mashabiki wengine wanachukulia kama ni serious. So hapa amejaribu kuonyesha kwamba na kuwauliza mashabiki kwamba Alikiba, yani HARMONIZE, I'm sorry, Diamond Platnumz anaingia mara ngapi kwa Alikiba kwa uimbaji. Yani Alikiba ni msanii ambaye Mwijaku yeye anamweka kwenye level za juu zaidi ambazo Diamond Platnumz bado hajafika. Na kiukweli mara nyingi Mwijaku amekuwa akimsema vibaya Diamond Platnumz kutokana na jinsi ambavyo pia wamekuwa na huo upinzani wa hapa na pale, wavuta ni kuvute. Tunamuona Baba Levo anavutia upande wa Diamond Platnumz, lakini pia tunamuona Mwijaku yeye anavutia upande wa HARMONIZE, lakini tunamuona pia yuko upande wa Alikiba. So kwa situation kama hii ambayo ameamua kuposti bwana DC mwenyewe Mwijaku ambaye ameamua kuwatenganisha kabisa mashabiki wa Diamond Platnumz na mashabiki wa Alikiba, lakini pia ameamua kuonyesha kwamba yeye sio team Diamond Platnumz, na tulimuona pia anafanya kazi na Diamond Platnumz, tulimuona Mwanza. Kwa hiyo ameamua kujivua na kuonyesha kwamba pamoja na kwamba wanafanya kazi pamoja, lakini yeye sio team Diamond Platnumz. Unayaweka wapi haya maoni ambayo ameweza kuyaandika Mwijaku kwamba uimbaji wa Alikiba Diamond Platnumz anaingia mara ngapi? Niambie kwenye sehemu ya comment. Kwa wewe unahisi Diamond Platnumz anaingia mara ngapi kwenye uimbaji wa Alikiba? Na unaweza pia ukatoa maoni yako kuhusiana na hiki ambacho Mwijaku ameamua kukifanya. Je, kinatenganisha mashabiki au kinaleta chachu kwenye industry yetu ya muziki ambayo imekuwa ina changamoto nyingi sana ambazo kila siku tunaziona, wasanii wanalalamika na kuna vitu vingi sana ambavyo Bado vinaendelea kutokea kwenye industry hii ya muziki. Niambie kwenye sehemu ya comment hapo, lakini kama nilivyokuambia mwanzo, usisahau kusubscribe, lakini pia kutufollow kwenye mtandao wetu wa Instagram kama Bongo Touch.
Wajue kutofautisha kati ya redio za watu na hizi redio zingine. Hii ni redio ya watu, CMG Clouds Media Group.
Sawa, Mwijaku, umekuwa ni mtangazaji sasa kipindi kirefu kwenye kipindi cha Leo Tena. Baada ya kupata nafasi uliweza kushukuru na vitu kama hivyo. Chachu yako kipi haswa ambacho umekiongeza kwenye kipindi cha Leo Tena ambacho wewe pia unajivunia?
Umeona numbers zimeongezeka toka nimeingia kwenye kipindi cha Leo Tena na usimamizi mzuri wa Husna Abdul. Leo Tena ndio kipindi namba moja cha majira ya saa 4 mpaka saa 7. Hatuna mpinzani. Tafuta wanaofanya research Geopol wapi, nenda kawaulize. Kaangalie statistics zao zinaonyesha, zinaweka wazi. Na zinaweka wazi kwa sababu angalia watu wao ongeza kwenda kwenye redio zingine. Lakini walisikia kupitia CMG Clouds FM, maana yake wakaja hapa. Hiyo inadhihirisha kwa usikizaji wetu ni mkubwa. Na halina ubishi. Tunachonga barabara, wengine wanafuata nyayo. Na hiyo ndio kubwa. Na chachu kubwa niloipata, natakiwa niboreshe, niwe mtamu zaidi. Unajua kuna redio unatakiwa uwe mtamu. Yaani umhamasishe msikilizaji. Kwa hapa napata hamasa ya kuwa mtamu zaidi ili msikilizaji asiboreke kunisikiliza. Kama kila siku ninavyosema, mimi ni kipenzi cha Watanzania. Na ni kweli kipenzi cha Watanzania kwa sababu watu wanafunga safari. Umeona wakina mama tumemaliza kipindi lakini wamesema hapana. Vijana wamesema hapana. DC naomba tupate picha ya ukumbusho na tushike mkono. Na mimi nikawapa mkono. Ni kikubwa nilichowaambia, tuiombee Clouds, tumuombee mama yetu Samia Suluhu Hassan. Mpeleke ujumbe kuwa sio kila redio inasikilizwa. Pelekeni ujumbe, sio kila redio ni content. Hizi ndio content za jamii. Umeona kuna vyombo vingapi vya habari hapa vimekuja? Vyombo vingapi vya habari vimekuja? Wanakwambia hichi mmegusa mtu mmoja mmoja. Kerry Mastori huyu hapa. Watu wanasemaga anafuata habari za umbea, lakini angalia leo kafuata umbea hapa. Bongo 5 huyu hapa leo amefuata umbea. Anaitwa Bongo nani? Bongo Touch kafuata umbea hapa. Amefuata content. Jamii inataka vitu vizuri. Na nyinyi mkabadilishe mindset za watu kuwa jamii haitaki umbea. Umbea ni sehemu ndogo, jamii inataka vitu kama hivi ambavyo vinakwenda kuelimisha, lakini vinaleta chachu na elimu kwenye familia zetu. Hizi furaha tulizozirudisha hapa sio tu kwao, hata Mungu anaenda kutufungulia. Watu watajiuliza kwa nini Clouds inafanikiwa, kwa nini Clouds inafanikiwa? Kwa matukio kama haya waige. Sio unawasha redio unaongea umbea mwanzo mpaka mwisho, unamsengenya mtu mwanzo mpaka mwisho. Hapana, acha kusengenya, onyesha vitu vya maana. Mimi nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru brand manager Husna Abdul kwa namna alivyonipokea mpaka leo nimekuwa mtangazaji nguli nafahamika Afrika nzima. Nimepita kwenye mikono yake, kaninyoosha mpaka leo nimekuwa mtangazaji mkubwa. Leo ukiingia duniani ukiuliza presenter, best presenter Africa, linakuja jina langu mimi na ule Ntuli yule, anaitwa Tuli nani yule wa Kenya? Ndio tunatoka wawili, wengine wote wasindikizaji. Mimi niwashukuru sana.
Sawa Mwijaku, hapo kwenye masuala ya tumeona umekutanisha familia zimekutana.
Huyu ndio bosi wangu anaitwa Husna Abdul.
Bosi.
Unaweza kumuona kiumri wake ni mdogo, lakini maono, urefu wake mdogo kimri chake, lakini maono na vitu vibeba kichwani mwake.
Umri au urefu?
Leo mnamuona Mwijaku super brand kubwa ni kwa sababu ya Husna Abdul. Naomba nichukue nafasi hii kuambia asante bosi wangu.
Aya.